Mjambo ndugu mpenzi msikilizaji unayetusikiza kwenye chaneli yetu Kongo Yetu News TV. Kongo Yetu News TV ndiyo channel pekee inakuletea habari za ukweli tena za kuaminika. Letu ni kukuletea yale yanayojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu la Afrika, hata ulimwengu wote kwa ujumla. Je, walitambua lako lako ni rahisi, ni kujisajili ama kujiandikisha kwenye channel hii ili tunapotoa habari huwa wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Kujiandikisha ni rahisi, unabonyeza button hili lekundu limeandikwa subscribe ama sabuni kwa Kifaransa. Baada ya hiyo, usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari huwa wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Kujiandikisha tu ni kubonyeza button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama sabuni. Sisi kama kawaida ni Kongo Yetu News TV, tuko hapa kwa ajili yako asubuhi saa 6 mchana, jioni. Lengo letu ni kukuletea yale yanayojiri nchini, yale yanayojiri nchini kwetu Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Nam, bila kuponda muda, acha tuingie kwenye taarifa zetu ambapo tutakuangazia mengi ambayo tuliyokuandalia leo hii asubuhi. Leo hii ni tarehe 18 mwezi ni wa 7 mwaka ni 2025. Habari zetu tutazianzia huko milimani tarafa la Fizi la Uvira Rurambo, ambapo Wanyamulenge wanalia sana baada ya kupigwa na kundi la jeshi la taifa Wazalendo na jeshi la Burundi maeneo ya Rurambo. Habari zingine ambazo tutakuangazia ni kuhusu kujisajili kwa wazalendo ambayo inaleta mzozo mkubwa. Hayo na mengine mengi tumekuandalia, ndiyo tutakujuza. Na moja kwa moja tuingie kwenye taarifa zetu ambazo tumekuandalia.
Tayari inaweza kuanguka
Shabunda huko pia kuna uwezekano ya kwamba inaweza ikaanguka muda kwa muda.
Mikono ya waasi wa M23. Jambo jambo jambo, groupe na alerte alerte alerte, mugini ya Shabunda tayari inaweza kuanguka kumikono ya waasi wa M23 yenye itasaidiwa na Kolonele Domse Enekunga Alliance Domi. Ni yeye alifanyisha reunion jana tangu 22h a 2h du matin, ana solicite ba autorite yote ya Shabunda bamsaidie, bamkubali mugini ya Shabunda ianguke kutoka mikono ya waasi wa M23. A partir ya leo mercredi, kesho jeudi, kunaweza kushuka ndege pale Shabunda ya wale wahasi, yale wahasi na walisha kubaliana na likabuliana mapesa. Njo tunasema watoto wa Shabunda kote kwenye muko mudunia, muamke benye abiko pamoja na wale waasi, sababu benye wanapenda kuangusha Shabunda ni batoto ya Shabunda, na sisi watoto wa Shabunda benye hatukordone na waasi wa M23 wenye wanamaliza kuua Wakongomani. Basi tunalia sana kwa serikali na kila mtu mwenye iko kwa vyovyote vile na msaada atusaidie kusudi mugini ya Shabunda isianguke kwa mikono ya waasi wa M23 wenye wako nasaidiwa tayari na Kanali Domse. Domse mwenye iko tayari Shabunda, tulifikiri anakuya kusaidia Shabunda sawa vile anajita ne mtoto wa Shabunda ex Maimai, tukaona kama iko patriote, kumbi ni mwongo mwizi mwenye anakuya kuangusha mugini ya Shabunda. Ni hivi tunabambia hii communication muitume kubatu yote, alerte alerte. Domsi anakuya kuangusha mgini ya Shabunda, na yeye jiko na solicite ba autorite loko kwamba bawe naye kumoja kusudi mugini ianguke, bale bote balikuwa.
Ndani ya réunion banajulikana batu ya ANR, batu ya FARDC, batu ya PNC, administration yote balikuwa mwe réunion, na tangu wanafika Shabunda iko naendelea tu kusolliciter watu mpaka hata tawi ya wazalendo iko na baingiza mwile réunion na kujita na kuwa général ya wazalendo, na tunajua tu kama ni commandeur ndio alifika Shabunda, kumbi muasi pamoja na waasi wengine. Ndio tunafanya hii alerte kabisa, mulamuke, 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 hata marche tufanye hapa Shabunda kusudi ya kukinga ile geste isifanyike na huyu muasi mwenye anakuya hapa kumugini. Accent.
Hayo ndiyo yanaendelea kuripotiwa maeneo ya Shabunda ambapo kanali huyo anataka kuipeana kwenye mikono mwa waasi wa M23.
Sud Kivu RDC tunawasalimu ale njo kama Pele ula ya Mbondo. Naingia hapa kidogo ili nikosoe Colonel James Sheka Adui, lakini kunamba yake anaandika Notable James Milima 17. Sasa hatujajua jina la kweli ni la wapi. Nyinyi ndugu zetu, nyinyi mna wivu na nyinyi mna hali mbaya ya kutokusamini wengine, na hicho hakitawafikisha fasi. Hizi tabia zenu za kugawa watu ni tabia mbaya. Mnaonesha watu kama huku nyinyi mko watetezi wa watu, lakini mmeleta tabia mbaya za kugawa watu, na hichi kitu sio kizuri. Juzi juzi hapa Samadari amesimama na kuanza kusema wamemtoa yeye ndo nani, wakati wamemwekea ndugu yake na Luvumbu. Wewe na Luvumbu na yeye nani Samadari, si nyinyi mko bega kwa bega, mnatumika bega kwa bega. Leo wanawawekea uongozi ambao unanyooka, tena wanawawekea ndugu yenu, wivu unaingia. Mnatakaga nini? Na Luvumbu anakuja humu, iko nawaonyesha kwamba hiyo coordination wala hiyo kusajiliwa kwa wazalendo kunasimamiwa na ndugu zenu Wafuliru, mnampinga, mnatakaga nini? Acheni wivu za kijinga, ndio maana Wanyarwanda wanawaingilia mara kwa mara, paske nyinyi siasa yenu kila siku huwa inakuwa mbovu sana, tena siasa ya kupotosha watu wengine, yaani siasa ya kuumizana nyinyi kwa nyinyi. Acheni ujinga, acheni ujinga, huyo ni ujinga. Mko mnatafuta mbinu ya jinsi mtakavyoingiza M23 hapo, ndio jinsi mko mnatafuta, hakuna kingine. Kila mtu anakuwa msemaji, mna wasemaji wangapi? Kila mtu anakuwa ana parti yake, amwikai fasi moja, simuunganishe mfanye kikundi kimoja. Mnatuaibisha vraiment.
Haya, hili ndilo tatizo kubwa kwa kundi la wazalendo na FARDC kwa ujumla. Hii kutokuelewana ndizo nguvu za adui ambayo wanayekabiliana.
Tuna wasalimu Sud Kivu RDC, habari ya saizi. Tunasalimu wazalendo wote waliokuwa ndani humu ya ukumbi wa Sud Kivu RDC. Niingie kidogo mundani juu ya kuleta mwangaza kidogo, nijibu kidogo notable James siku hizi anajiita kama ni kolonele kama ndo. Shida mnayo ndugu zetu Wafuliru, nyinyi mna wivu sana, mna wivu sana, na hiyo wivu wenu nyinyi hauwezi ukawafikisha fasi, kwa sababu hamjuagi kile ambacho ni chema kwenu, lakini mnapelekwa na chuki sana.
Yes.
Unaona, wakati watu wanakaa ili kugombana kwa upande umoja, nyinyi mnatafuta kujinyakulia ushindi, mnatafuta kujinyakulia madaraka eh? Na juzi juzi ndo mnaanza tu hapa. Hayo yote yenye mko mnatafuta kuzua hapo, huyo ni wivu tu na kutokusamini wenzenu, kutokusamini kwamba kuna wale ambao wako juu yenu, ndo kitu kinawasumbua tu. Hivi unafikiri James, wewe unaweza kuwa na information wala information Kuzidi General Yakutumba wala Foka Mike, wala unaweza jua kile ambacho kinapita kwenye ngazi ya juu kuzidi hao wengine watu wawili. Muache utundu, eh? Samadari juzi ameingia humu amesema mambo machafu sana ya kuchafua watu, eti kwamba wamemtoa wakati wamemtilia ndugu yenu na Luvumbu. Wewe na Luvumbu pamoja na Samadari mlikuwa mkitumika bega kwa bega. Contradiction zinatoka wapi saa hizi? Leo na Luvumbu aseme kitu, wewe uje ucontredire. Acheni ujinga, acheni kupumbaza watoto wa wenzenu. Kuna watu mnapeleka hao watu wako nyuma yenu, msiwapotezi. Hakuna kitu kinaweza kikafanyika cha kuweza kupoteza.
Haya, hiyo ndiyo ujinga ambayo inaendelea katika makundi ya kizalendo, kutokuelewana moja kwa moja, ambayo inawaletea kuanguka na kushindwa vitani.
Musitombe mapiège, musitombe mapiège ya waasi wa M23, musitombe mapiège na basi wa ndugu zangu Kongomani, musitombe mwele mapiège yabo kwa kusema kila mzalendo asikuwe identifié. Ni erreur ya nguvu sana. Kila mzalendo anapasha kuwa identifié, ni nani, anapigana mlengo gani, anatoka mfamie gani, anapigana mtroupe gani. Kila mzalendo anapasha kuwa identifié, ni kitu mwa lazima sana. Ule mtu mweko kinyume ya kusema kila mzalendo donc
Haya, hayo ndiyo yanaendelea wakati usajili unaendelea. Wengi katika wazalendo na viongozi hawataki wasajiliwe.
Kusema kila mzalendo donc kusukua mzalendo matakuwa identifié, ule mtu muangalie vizuri sana, ule nakia mu sens ya division na sens ya division. Leo unakutanisha bengi wanapita magui ya M23. Mko makini sana, wala msitombe maerreur ya M23, parce que mtu atoza jouer rôle ya M23 na ayui. Alors mujikaze sana, musingie mwele maerreur itashite na kuleta pia division mubazalendo, italeta division bazalendo. Pourquoi? Parce que muko mnajouer rôle ya ennemi bila kujua. Hakuna guerre yenye inafanyikaka bila identification. Bishafanyika wakati gani? Wakati par exemple mko ku front, ndugu yako anakufa, batafanya batakamata capture na kuyo ewana, huyu bwana eske alikuwa identifié ni nani au juste? Il faut bamujue ni nani mwanakufa, ni nani mwenye anagagner guerre. Il faut bajue ni nani mwanagagner guerre. Haiko kugagner guerre en désordre hivi, no, no, no. Kila kitu yenye mtu anafanya iko na objectif fulani. Tufanye vitu na akili, tukue identifié pour que famille yetu ibénéficie mukazi ambayo tunafanya kila siku. Jambo tena ndugu zangu wa grupe letu la Sud Kivu RDC, habari gani, mko wazima? Nasalimu wana memba wote wa grupe letu la Sud Kivu. Nilikuwa nakia tu répondre bale wote benye bako kinyume kwa ajili ya nani ya kwa ajili ya kuweza kuidentifier kila mzalendo. Ule mtu mwatakuwa kinyume ile kitu vraiment ayu benye iko emo, ayu benye iko emo. Mi nakumbuka kulikuwa wakati mwevi, kulikuwa réunion mwevi, sio kama mtaweza kumbuka. Kulikuwa Mheshimiwa William Amuri Yakutumba na pembeni yake kulikuwa Mheshimiwa Makanaki. Ile video ilicirculer na lengo ya ile message ya ile nani ile réunion ilikuwa identification, namna gani wazalendo wanapasha kuwa identifié na kwa namna gani wanapasha libérer Bukavu, paske bao wanapigana na désordre, en désordre pardon. Mimi naona kila mtu alifuata ile video na intervention ambayo ilikuwa mwele réunion. Mais kitu ambayo sisi Wakongomani tunapasha yua c'est que hakuna vita yote wala hakuna dalili yote ya kulibérer maeneo ambayo Ennemi anakamata kama sisi wenyewe ambao tunakia libérer mgini hatuko identifié, iko vigumu sana. Hakuna watu wanapigana na désordre. Mtu ambaye anapigana na désordre, donc ça veut dire ata perdre, hawezi réussir. Mtu yote ambaye anapigana na ordre, ule anapasha réussir. Donc mimi nawaza identification na lazima sana na identification. Alors vraiment nafurahia sana na intervention ya mheshimiwa audio yake mwe na circule, mimi nasikia kwa front, simkumbuki tena jina. Vraiment nafurahia sana intervention yake kwa juu ya ile identification, même si gouvernement haiwezi reconnaître kama wazalendo bo wanajiidentifie kule ku front, ile signe tu identification, kama kuko mtu ambaye alijitokeza kusema no, hii décision tulikamata sisi wenyewe bila gouvernement kuyua, il faut tunakuwa identifié na ile identification tutaienvoyer directement au niveau ya Kinshasa. Vraiment ule mutu na muremercier sana, coup de chapeau, coup de chapeau, parce que ni mtu mwenye iko na zamiri na kuyua no, tunapigana désordre, mais aussi tunapoteza ndugu zetu na wako hata identifier tu ni wanani wanakufa. Angalia par exemple kifo ndugu yetu mwenye ameweza kufariki Uvira, gouvernement ilisema no, hamwezi sika hivi hivi, no, il faut attendre, mtupatie hata encore une semaine pour que tuangalie namna gani tutamuzika na honneur. Hiyo tunajua nini? Parce que hakukuwa identifié mu gouvernement, parce que kama ilikuwa identifié mu gouvernement, gouvernement haikitarde kufa une semaine pour que wamuzike, non. Mais tant qu'hakukuwa identifié, il fallait gouvernement imuyue ni nani mwalikufa, ni nani mwalikufa ku front. Ndo ile. Donc mimi nawaza mkuu wa James, identification ni kitu mwa lazima sana, na identification itakupermettre bayo mtu gani kwa ku front na mtu gani unapigana ku front. Identification itaonyesha namna gani huyu mtu yuko mfasi gani, yuko mparti gani ya wazalendo. Identification itaonyesha huyu mtu anapigana mlengo gani mwa hii vita ambayo tuko ndani. Ni kitu mwa lazima sana. Identification itapermettre kujua ennemi ni nani na mtu ambaye anapenda nchi mwanakia kuleta mabadiliko ndani ya nchi ni nani. Ni kitu mwa lazima sana identification ya kila mzalendo. Identification ya kila mzalendo inaonyesha directement familia ule mtu anaishi yaye. Unasikia mkubwa James? Ndio ile mkubwa huko pale, mais gouvernement ikureconnaître, il faut oui uko identifier pour que gouvernement ikureconnaître. Ukazi uko vitu vitafika famille yako, il faut ikuwe épaulée na gouvernement. Ndo ile faida identification. Identification na permettre mtu bamujue ni nani na anapigana mlengo gani. Mwache kupuzia vitu. Vraiment merci sana kwa mheshimiwa Dalpho Kiwambala kwa ile intervention yake na kusoutenir ile identification ya kila mzalendo pour que ilete mafanikio muvita ambayo tuko ndani. Asante.
Haya, hali hivyo ndivyo ilivyo. Hayo yote yanaendelea wakati jeshi la taifa mnamo jana pamoja na wazalendo na Warundi wameshambulia kundi la Twirwaneho huko kwenye milima ya Rurambo, maeneo yanayojulikana kama Kahololo, Mazi, Rwekubo. Hapa ndipo nimetamatishia yale ambayo nimekuandalia. Tutaonana katika habari zijazo masaa yajayo. Asante sana.